Uchawi wa bibi.
Yaani leo nina kasi mingi, yaani hata sijui zitaisha saa ngapi kwa kweli.
Hodi, hodi bibi.
Karibu sana mjukuu wangu Ndepe.
Ah, asante bibi, unaendeleaje hapa nyumbani?
Naendelea vizuri tu mjukuu wangu, ila kasi ndo nyingi hapa, sina hata muda wa kupumzika kwa kweli.
Ah, usijali bibi, mimi nimekuja, nitakusaidia kazi mbalimbali hapa nyumbani ndani ya mwezi huu.
Nitashukuru sana mjukuu wangu.
Usijali bibi, mimi ni sawa na mwanao licha ya kuwa tu mjukuu wako bibi.
Ni kweli kabisa, ndo maana mimi nakupendaga sana mjukuu wangu wewe.
Na mimi pia bibi, mimi nakupenda mno, nakupenda mno bibi.
Sasa mimi nikuache niendelee na kazi hapa nje. Pia angalia, kuna kiporo kidogo nimebakiza kwenye sufuria, utakula eh?
Sawa bibi, nitakula usijali.
Sasa mi nikuache, nikirudi nitaongea na wewe vizuri zaidi mjukuu wangu.
Baada ya masaa 2.
Mjukuu wangu, umeshakula?
Ndiyo bibi, nashukuru sana bibi, chakula kitamu.
Asante sana mjukuu wangu kwa kunisifia kwamba chakula kitamu, ndio maana mimi nakupendaga sana wewe. Sasa nimekuja tuongee zaidi mjukuu wangu, ili nikujulie hali na nyumbani ulikotoka.
Sawa bibi, mi niko tayari tuongee kuhusu lolote lile.
Sasa mjukuu wangu, nataka kufahamu mama na baba wanaendeleaje, yaani toka nilivyoacha na matatizo yaani.
Kusema kweli mambo si mabaya, wanaendelea vizuri tu, pia matatizo yale yameisha.
Sawa sawa, nilizani hayajaisha, nilikuwa ninafikiri sana kuhusu hilo, ila sio mbaya.
Usijali bibi, mimi ninaomba sasa bibi nikuache nikapumzike kidogo ili nipate nguvu ya kesho niweze kukusaidia kazi mbalimbali hapa nyumbani.
Sawa mjukuu wangu, kapumzike na kesho tutaangalia namna ya kugawana majukumu hapa, ili wewe ushike kazi yako na mimi nishike kazi yangu. Si unajua tena bibi, haya mambo bila majukumu kazi haziendi hivi hivi.
Sawa bibi, usiku mwema.
Na we pia mjukuu wangu, ila kitanda cha chumba chako sijatandika, nisamee bure tu bibi, maana nilitingwa na shughuli, ingawa nilikuwa ninajua kabisa wewe unakuja leo, lakini nisamee kabisa bibi.
Usijali tu bibi, mimi nitahakikisha nimekiandaa mwenyewe na pia nitatandika kisha nitalala, wala hamna shida bibi. Ila nikwambie bye, usiku mwema.
Haya bibi, kapumzike, ila usisali, mimi nitakuombea kwa Mungu, wala usisali kabisa.
Sawa bibi. Ila bibi kwa nini amesema hivi? Ila sijui, ngoja nimsikilize.
Nafuu amekubali, maana wanaombaomba sana nyumbani kwao.
Bibi, unanisemesha?
Hapana mjukuu wangu, we lala tu.
Mbona leo bibi halali mpaka sasa hivi?
Seiwa wewa tumisi gangilonga bazitu vazindi ngunzede pelehe pazeti vizozo zengandadi tuzunu fyendo zelelu kamize Ndepe palute mimi bibi yake.
Ilipofika saa 8 usiku.
Ee mizimu, mimi bibi wa Ndepe nipo mbele yenu, naomba mumpokee Ndepe kama mrithi wa mikoba yangu na chungu changu mumpokee, huyu ni zawadi kwenu. Mimi bibi yake Ndepe namkabidhi, na akikataa kupokea mikoba hii, maisha yake yote ya elimu na hatafanikiwa kufika popote. Ameshalala kwenye kitanda nilichotega harabati yenu. Asanteni sana.
Usijali, huyu ni wetu sasa na yupo chini yetu.
Asanteni, nimepata mrithi wangu.
Ilipofika asubuhi.
Bibi, usiku nimesikia sauti za paka zilikuwa zinalia humu ndani.
Mjukuu wangu, huenda ni ndoto ulikuwa unaota, mbona mimi sijasikia chochote?
Bibi, sidhani mimi kama niliota usiku. Ndo kuota paka zinalia tu bibi, labda sijui.
Ondoa shaka bibi, huwa ni ndoto tu.
Shikamoo bibi.
Marahaba, hujambo?
Jambo, mimi nipo salama.
Tumshukuru Gangilonga mjukuu wangu.
Ndo nini hicho bibi?
Si Mungu.
Aha, sawa.
Sasa tugawane majukumu ya hapa bibi.
Sawa bibi.
Wewe utakuwa unachota maji na kupika chakula, ila kusafisha ndani ni mimi tu bibi yako nitakuwa ninafanya usafi, sawa?
Sawa bibi, nikimaliza si niwe nalisha wale kuku?
Hapana, hao nashughulika nao mimi, wewe kazi ni mbili tu, na naomba uwe makini, usijaribu kugusa kazi zangu, sawa?
Sawa bibi. Bibi kanipiga marufuku, kuna nini?
Chukua ndoo hapo ukachote maji ya chai na mengine kwa ajili ya chakula cha mchana. Nenda sasa.
Sawa bibi, mi naenda.
Haya, nenda salama.